Habari za saizi ndugu zangu wana Pi Tanzania na nje ya Tanzania. Natumai tunaendelea vizuri na tuko vizuri zaidi, na nafikiri kwamba tunaendeleza mchaka mchaka wetu wa shughuli zetu za kila siku pamoja na kuuchuchumilia mradi wetu huu uweze kutupa mafanikio. Naongea na Isaac Shirima au Crypto Master. Nimejaribu kusikiliza hizi audio mbili ambazo Prophet hapa amezileta, ambazo hii ya kwanza aliuliza swali, ya pili amejitahidi kujibu kwa sehemu. Ni kweli kwamba ni ukweli usiofichika kwamba kuna mkanganyiko mkubwa sana katikati ya mapioneer au katikati ya watu wanaohusiana na hii industry ya cryptocurrency, hasa sana kwa wale ambao wanajua lakini hawajajua vyote, na najua kwamba kuna mtu anajua vyote, hata kadhalika mimi sijui vitu vyote, maana elimu ya blockchain technology ni pana mno, ni refu mno. Hapa tunazungumzia kitengo kimoja tu cha cryptocurrency peke yake. Kuna vitengo vingi sana ndani ya blockchain technology, sawa eh? Kwa tunapozungumzia mambo ya cryptocurrency ni kipengele kadogo sana, yaani ni kiungo kidogo sana katika mfumo wa blockchain technology. Kwa hiyo na kila siku zinapozidi kwenda uvumbuzi unazidi kuongezeka kuwa mkubwa zaidi ya ule wa kwanza, sawa eh? Watu wengi wamekuwa wakiuliza hili swali miaka yote, na wengi wakaona kwamba tayari majibu yao yamepatikana, lakini naweza kusema bado majibu hajapatikana. Kwa wale wanaodhani tayari majibu yameonekanika, bado sana. Kwa sababu ni kweli sheria za stablecoin zinajulikana kwamba lazima ziwe na kitu ambacho tunaweza kusema ziwe na mali halisi ambayo inathaminisha ile stablecoin. Hiyo ni aina ya kwanza stablecoin kama alivyozungumza Liza. Sawa. Hiyo ni aina ya kwanza stablecoin. Kuna stablecoins ambazo zinatumia mfumo unaitwa algorithm stablecoin ambazo zenyewe hazijihusishi na mali halisi. Sawa eh? Na pia ukienda kusoma kwenye kodi ambazo zimeingizwa na Mr. Kosasi kule, utaona kabisa anakuambia Pi ni stablecoin inayotumia algorithm. Sasa ni kuelewa sasa algorithm, stablecoin ya algorithm inamaanisha nini? Na nishawahi kuongea sana hapo nyuma kuhusiana na stablecoin za kawaida na hizi za algorithm, na kajaribu kutoa ufafanuzi mwingi kama ukufuatilia huko nyuma mambo ambayo niliwahi kuyatoa kama hajawahi kufikia basi, lakini nishawahi kuzungumza sana hili jambo kwa undani sana tokea mwaka jana nimeongea sana hili jambo kwamba Pi thamani yake ya 314,159, ukifikiria kwamba iende katika stablecoin ambayo inakuwa na mali halisi, italazimu core team kuwa na kiasi cha dola trilioni zaidi ya milioni 1 ili kufikia stablecoin ambayo itakuwa na hiyo thamani kwa total supply iliyopo. Sasa sawa. Kwa hiyo ni pesa ambayo haiwezekaniki hata ukusanya uchumi wote wa dunia na wa kila mtu duniani hauwezi ukafikia kutangaza hiyo stablecoin ya 300,000 na hiyo pesa. Sawa, haiwezekaniki. Kwa hiyo mfumo wa kwanza huo ni umekuwa corrupted kwenye Pi. Sawa eh? So Pi itakuwa kuaje stablecoin? Nilizungumza hivi kwamba kuja kuwa stablecoin Pi hii kuja kuwa stablecoin ya hiyo dola 300,000 na pointi hizo itategemea mfumo unaitwa algorithm, ambao mfumo wa algorithm utakavyotenda kazi utathaminishwa, yani yenyewe au cryptocurrency zenyewe zitajithaminisha kuwa stablecoin zenyewe kwa zenyewe. Haitahitaji tena asset za mali halisi. Sawa eh? Hiyo ni kitu cha kwanza. Kama nitapata muda nitafafanua hapo vizuri, lakini wacha niweke tu kwa haraka haraka angalau upate mwanga kwenye kichwa chako. Namba mbili, nikasema kwamba wakati mapinduzi ya fedha yanapatikana duniani tokea kipindi cha barter trade mpaka kuja kwenye noti, fedha imepitia katika majaribu makubwa sana. Moja kati ya jaribu kubwa sana ambayo ilipitia fedha ni wakati natoka kwenye meto kuja kwenye noti. Nijaribu kuzungumza sana hii jambo, hata miezi iliyopita nimezungumza sana hii jambo kwamba ilivyokuja katika eneo la kutoka kwenye meto kuja kwenye noti, ilipata changamoto kwa sababu ilikuwa ili noti iwe noti ilikuwa inathaminishwa au ilikuwa inalazimu kwamba iwe na mali halisi ya dhahabu au madini yenye thamani ya hicho kiasi cha noti ambazo ziko mtaani. Hiyo ikasababisha noti kuwa na volatility kama unavyoona leo hii hizi cryptocurrencies zina volatility kubwa namna hiyo, kwa sababu ilipokuwa inatokea jambo, aidha watu wanaenda ku withdraw, watu walikuwa wanakusanya dhahabu zao benki sehemu moja. Sasa watu wanapoona kwamba kuna jambo linaenda kutokea, mtu anaenda ku withdraw dhahabu yake. Anapoenda ku withdraw dhahabu yake, automatically ile fedha inaanguka, ile noti inaanguka. Sawa eh? Ni kama leo hii unavyoona kwamba kwa mfano tuchukulie mfano tuchukulie Pi. Pi watu wamewekeza fedha halisi hizo bilioni 4, 5, 6 unazoziona kwenye liquidity, ile ni fedha halisi, ni mali halisi ambayo ni dola Marekani. Sawa eh? Mtu anapoangalia sasa hivi soko naona kama linacheza, anaenda ku withdraw fedha yake, automatically soko lina shake, linaporomoka. Na saa nyingine watu wakiona kwamba sasa hivi mambo yako vizuri, wanaenda kudeposit, kuweka, ndipo soko linapanda juu. Sawa eh? Mfumo ni ule ule, yani kasoro tu kwamba ile ilikuwa ni pesa ya physical, hii ni pesa mtandaoni, lakini hatua ile ile iliyopitia noti ndio hatua ambayo inapitia cryptocurrencies. Sawa. Kwa hiyo ilivyoenda noti ikafika mahali wakasema no, kwa nini kwa namna hiyo? Wataalamu kule Marekani wakakaa chini wakaplani, wakaja na mfumo mzuri, wakaweka sheria, wakatengeneza mfumo kwanza. Kitu cha kwanza ulitengenezwa mfumo. Huu mfumo unaitwa makubaliano ya kiuchumi ambayo yatasimamiwa, elewa hicho kitu, yatasimamiwa na benki kuu pamoja na serikali. Yale makubaliano yalisemaje? Kwamba pesa ya noti ijitegemee yenyewe, thamani yake itakuwa ni makubaliano kati ya serikali na watumiaji. Kwa hiyo watachapisha noti kwa kiasi ambacho wao wataziona na kuzisimamia. Sawa eh? Serikali na benki kuu ndio itakayoangalia kwamba kutokana na mfumo huu wa kiuchumi tuchapishe kiasi kadhaa na tuzisimamie hizi fedha. Sawa eh? Kwa hiyo wao ndio wanao balance ile fedha itoke kiasi gani irudi kiasi gani. Kwa sasa hivi kumekuwa na mzunguko mkubwa, sasa hivi tunatoa kidogo irudi nyingi ndani ya benki. Sawa eh? Ilikuwa inafanyika na benki kuu pamoja na serikali. Sasa mfumo huo mwaka wa 1971 ukatiwa saini rasmi na rais wa Marekani kuwa ni sheria. Ndipo fiat money iliposimama kwa mara ya kwanza, hizi pesa za noti iliposimama kwa mara ya kwanza ikawa na thamani ambayo imetulia. Dunia nzima wakaiga mfumo huo huo kwenye sarafu zao mpaka leo hii tunavyozungumza. Hiyo sheria ilisainiwa mwaka 1971 na rais wa Marekani. Hivyo maana yake nini? Kwamba kadhalika cryptocurrency inasubiri. Kwa mfano Pi ilivyoanzishwa, imeanzishwa katika mfumo ambao kwamba na inatengenezwa, mfumo wake umetengenezwa ndani yake. Ukienda kusoma kwenye kodi ambazo zinazoingizwa kwenye Pi, utaona inatengenezwa kwenye mfumo ambao itajisimamia kwa makubaliano ya GCV. Nenda kasome katika makala za mtu mmoja katika application anazoziunda mtu anaitwa Kosasi. Kadhalika kuna nyingine Baadhi ya makala ambayo alishaunda Nicholas mwaka 2021. Kuna makala nyingine imeundwa na mtu mwingine, nimesahau jina lake, nilipitia hivi hivi juzi kati kwenye gudhi ya core team yenyewe kabisa, imeandikwa thamani ya dola 314,159. Na algorithm ya Pi inafanya kazi kwa makubaliano ya kusimamia ile thamani. Imeandikwa mle ndani kwamba yenyewe itakuwa inashikilia ile thamani endapo supply ikawa kubwa kuliko nini niseme, supply ikawa kubwa kuliko demand, yenyewe ina namna ambavyo imeamriwa kufanya, na demand ikiwa kubwa kuliko supply, kuna namna ambavyo imeamriwa kufanya kazi ili ile thamani baki pale pale. Kama unavyoona fedha hizi za kawaida, kinachofanyika, huo mfumo umetengenezwa tayari, upo ndani ya kompyuta. Kwa hiyo sasa hivi kinachosubiriwa ni nini? Kinachosubiriwa ni sheria rasmi kuwekwa, ni sheria rasmi kuwekwa ambayo tayari Bwana Trump alivyoingia madarakani aliagiza, aliunda tume maalum na akaiagiza kufanyia shughuli za utafiti pamoja na kuunda sera za cryptocurrency ambazo hizo sera zikipitishwa kwa sheria moja kwa moja cryptocurrency zitakuwa katika muundo huo. Sawa, eh? Itakuwa katika muundo huo ambao Pi au cryptocurrency zitaendeshwa tokea muda huo. Sasa na Pi inasubiri huo wakati, Pi inasubiri huo wakati utakapofika, kwa sababu hii imetengenezwa kama utility token ambayo imejengewa mfumo wa Web3 tofauti na currency nyingine. Hii imejengewa mfumo wa Web3 kwamba moja kwa moja itafanya kazi ya utility. Nadhani wote tumeshuhudia matukio ambayo yanaendelea ndani ya Pi browser kule. Itakapokuwa na ile thamani ikaruhusiwa moja kwa moja. Dorisini amejaribu kuzungumza, Mr. Leza hapa amejaribu kufafanua mambo ya Dorisini, ile makala ambayo amefanyaje, ameitoa kuhusiana na serikali ya Marekani. It means kwamba ulimwengu tunaouenda, kwa sisi ambao tumesoma mambo ya theolojia, ulimwengu tunaouendea kuna kitu kinachoitwa kwamba dunia inaenda kuwa na uchumi ulio imara. Sawa, eh? Dunia inaenda kuwa na uchumi ulio imara. Why uchumi ulio imara? Ni kwa sababu kuna mambo ambayo ya kiungu ambayo yanatakiwa yatimizwe duniani. Sasa tunapoelekea katika hiyo system, tunaendaje kwenye ulimwengu ambao una uchumi imara pasipokuwa na kitu ambacho kitasababisha uchumi imara? Ina maana Pi Network, Pi Coin ndio inaenda kuleta uchumi imara wa dunia nzima. Ukisoma vizuri, yani sina muda mzuri wa kuelezea kimoja kimoja, nafikiri wenzangu na wataendelea kutuelimisha. Sina muda wa kuchambua kitu kimoja kimoja ili kukielezea, lakini everything, kuondolewa kwa ile shirika la kutoa msaada la kimataifa haikuwa kwa bahati mbaya. Nilishazungumza kwamba ni mpango wa kuwaleta watu katika huu muundo wa uchumi wa dunia. It means kwamba nilisoma mahali kwenye blockchain ambayo itaunganishwa ndani pamoja na Pi. Itafanya kazi, kuna mfumo fulani ambao utafanya kazi ambao unahusika na mambo ya kutoa misaada kwa watu maskini, kutoa misaada kwa watu wasiojiweza, kwa nchi ambazo zinaendelea, kwa mfano kama huko Afrika na mataifa ya watu, kutoa msaada ule ule ambao lile shirika la Marekani limeondolewa. Huo mfumo tayari na uko tayari kwa kufanya kazi, nasubiri tu go ahead. Kwamba kwa mfano fedha inatoka kwenye shirika la Umoja wa Mataifa kwa ajili ya kusaidia watu maskini, moja kwa moja serikali haitapokea ile pesa tena kama ilivyo sasa hivi, isipokuwa ile fedha moja kwa moja itaenda kwenye akaunti ya muhusika, atasajiliwa kidigitali na atahudumiwa kidigitali. Ile fedha moja kwa moja itatumwa kwenye akaunti yake, then wanakuwa na uwezo wa kumfuatilia yule mtu maendeleo yake kwa kutumia mfumo wa blockchain technology. Sawa. Nilisema nadhani mwaka juzi kitu kama hicho, na mwaka jana nilizungumzia hilo jambo. Maana hilo jambo niliona tokea mwaka juzi nikazungumzia kidogo kwamba watakuja katika mfumo huo kwamba hamna tena Hamna tena, hautakuwa tena na tasafu, hela za tasafu zinatolewa wanakula watu na fulani. Hapana, yule mtu anahakikiwa katika mfumo wa blockchain na fedha yake inaingia na anafuatiliwa maendeleo yake kwamba amepigaje hatua kutokana na kile ambacho amepewa. Hiyo ni baadhi ya mifumo ambayo iko ndani ya Pi. Sasa kama vitu vyote hivyo vimeshakuja ndani ya Pi, wewe unafikiri Pi itakuwa na thamani hiyo ya 0.6, 0.5? Okay. Mke wa Nicholas alisema kwamba by future Pi 10 zinatosha kabisa kula wewe na kizazi chako. Hivi sasa hivi Pi 10 thamani yake ni shilingi ngapi? Hata ni dola 5. Yes, ni dola 5. Hizo dola 5 unaweza ukala hata wewe mwenyewe mlo mmoja mzuri, au unaweza ukajengia nyumba? Huwezi. Kwa hiyo tunapozungumza kuhusiana na thamani ya Pi, hatuzungumzii vitu ambavyo havipo, ni vitu ambavyo vipo tayari vishatengenezwa, isipokuwa watu wengi ni wavivu kusoma. Ukimsikia mentor anasema kwamba haiwezekaniki, ni kwa sababu aidha haja upgrade kwenye ufahamu wake kutafuta maarifa zaidi kuhusiana na hii industry. Sawa, eh? Hiyo ni moja, au anafanya hivyo kwa maslahi binafsi. Kwa hiyo lazima uangalie mambo hayo mawili. Ukiona kwamba yupo katika upande huu, achana naye. Mtu anayekuambia kwamba haitawezekanika kabisa, mwambie rudi darasani ukasome tena, tafuta mwalimu mzuri akufundishe, ataelewa tu. Sasa vitu kama hivi ndio vitu tunasemaga kwamba watu tukubali kuingia darasani, tujifunze, tuelewe haya mambo jinsi yalivyo, mwisho wa siku yatatusaidia. Jamani, niseme asante, niwashukuru. Nimeona kidogo angalau nichangie. Mara nyingi huwa napita nasikiliza, lakini leo nimeona kwamba angalau niweze kuzungumza kidogo kuhusiana na kile ambacho kimezungumziwa, japokuwa sio kwa kina. Nimerushia tu juu juu kidogo ili kwamba kuwapa watu fahamu. Asanteni.
Da, fantastic brother. Yani umejaribu kuwa very brief na umeeleza kwa mashiko, kwa logic kabisa ambazo zina mashiko yani. Elewa. Da, very nice bro. Sasa watu wanaosupport GCV ambao wanaamini kwamba itawezekana na itakuwa, yani kama wewe brother hivi umekuja hapa umeeleza na kwa logic ambazo ziko kama hivyo eh? Sasa tunawaomba wale ambao wanapinga kwamba haiwezi kuwa hiyo GCV ya dola 314,000 mia ngapi, nao waje na sababu zao na logic zao zenye mashiko waziweke hapa tuzisikilize. Umenielewa eh? Yaani hapa kila mtu anatafuta kujua ukweli, umenielewa? Hatutukanani, hatupuzishani, sijui kwamba kufanyaje, sijui tunachotafuta ni kujua ukweli, umenielewa? Sasa hebu wale wanaopinga sasa nao wale waje nao kama atakuwa brief au hata vyovyote vile, akiwa sio brief, yani aeleze tu, lakini aeleze sababu zake na tuzione humu, umeona, tuzisikilize hivyo yani.